Andaa moyo wako, andaa moyo wako kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya familia yako, kusimama kwa ajili ya baba yako, kusimama kwa ajili ya mama yako, kusimama kwa ajili ya kaka yako, kwa ajili ya dada yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili. Jiandae kabisa, weka dhamira kabisa ndani ya moyo wako, weka lengo kabisa, weka nia iliyo thabiti kwamba nitasimama, nitasimama. Na kwa namna ya pekee leo tunakwenda kuomba toba kwa ajili ya familia zetu, tunaenda kuomba toba kwa ajili ya wanafamilia wetu. Weka hilo lengo. Bwana ni Mungu mwenye huruma, Baba yetu ni Mungu mwenye huruma, anasamehe dhambi. Tunapokwenda kwake kwa nia moja, kwa moyo safi, anasamehe, anaitika, anasamehe, na tunaanza upya, tunaanza upya. Weka moyo wako, weka moyo wako, weka kaa huo mkao wa kuombea toba familia yako. Tuombee toba familia zetu, tuziombee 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 toba familia zetu. Leo ni siku Bwana anataka kuachilia baraka nyingi kwenye familia zetu. Anataka kuwakomboa wazazi wetu. Kuna magonjwa mengine wazazi wanayo ni kwa sababu ya dhambi za baba zao, lakini sisi kwa sababu tumepata neema, leo tunakwenda kusimama na kuomba toba, nao watapata uponyaji, nao watafunguliwa. Haijalishi ni wazee kiasi gani, haijalishi wamekula chumvi kiasi gani, bado iko nafasi ya kupata wokovu, bado iko nafasi ya kufurahia maisha yenye afya njema, bado iko nafasi ya kufurahia maisha yenye utajiri, maisha yenye furaha na amani, maisha yenye upendo, maisha mazuri ambayo Bwana amekusudia. Maana kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kila wakati wa Bwana unapofika ndio wakati sahihi, na huu ndio wakati sahihi wa sisi kwenda kuomba kwa ajili ya familia zetu, kwenda kuomba toba na msamaha kwa ajili ya familia zetu, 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 kwa ajili ya familia zetu. Na zitakombolewa, zitawekwa huru, zitaanza kutembea kwenye nuru, na nuru itaangaza kwenye maisha ya familia zetu, kwenye maisha ya ndugu zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Msaidie kila mmoja aliyeko mahali hapa, msaidie kila mmoja aliyeko mahali hapa kuweka moyo wake kabisa, akiwa na dhamira kabisa ya kuomba kwa ajili ya familia yake. Saidia kila mmoja wetu mahali hapa. Tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, tunahitaji uwezesho wako Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho msaidizi wetu, asante Roho uombaye kwa ajili yetu, kwa niaba yetu. Tunalibariki na kulitukuza jina la Bwana. Unapoomba, tumeambiwa kwenye amri ya kwanza ya Mungu, ndimi Bwana Mungu, usiabudu miungu mingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Baba yetu wa mbinguni. Yamkini kaka yangu aliabudu miungu mingine, yamkini dada yangu aliabudu miungu mingine, yamkini baba yangu, mama yangu aliabudu miungu mingine Bwana, yamkini mume wangu aliabudu miungu mingine, yamkini mke wangu aliabudu miungu mingine, yamkini watoto wangu Bwana wameingia kwenye ibada zingine za miungu mingine. Nawe Mungu ni Mungu mwenye wivu, unasema hutaki kuchanganywa, unataka wote tukuamini wewe peke yako Bwana. Baba, tuko mbele zako, tunaomba toba, tunaomba toba na msamaha kwa ajili ya yeyote kwenye familia zetu ambaye anafanya ibada tofauti na wewe Mungu wetu, ambaye anaenda kinyume na wewe Mungu wetu, ambaye anaabudu miungu mingine. Baba, tuko mbele zako, tunalia, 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 tunaomba utusamehe, tunaomba uwasamehe Bwana, tunaomba uwasamehe Baba, tunaomba uwasamehe wewe unayeachilia msamaha wa kudumu. Wasamehe Baba, wasamehe Bwana, wasamehe, usiwahesabie hiyo hatia, usiwahesabie hiyo hatia Bwana, usiwahesabie hiyo hatia, mfalme wa amani. Tunaomba msamaha kwa kosa la kuabudu miungu mingine nje na wewe, nje na wewe. Wengine wanaabudu mizimu Bwana, mizimu ndio imekuwa miungu yao Bwana. Wengine wamegeuza pesa kuwa ndio Mungu wao Bwana, pesa imekuwa ndio Mungu badala ya wewe Bwana. Baba, wasamehe.
Baba, usiwahesabie hatia. Tunaomba, tunaomba, tunaomba Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie. Tunataka tukuabudu peke yako Bwana. Tunatamani familia zetu zikuabudu wewe peke yako Bwana, na hilo ndilo lengo kuu Bwana. Tunaamini inawezekana, inawezekana Bwana, familia wetu wote wakakuabudu wewe peke yako Bwana, wakaachana na njia zao mbaya, wakaacha kuabudu miungu mingine, wakaacha na maisha ya giza, wakaingia kwenye maisha ya nuru. Baba, tusamehe. Baba, wahurumie ndugu zetu. Baba, hurumia familia zetu. Baba, zihurumie familia zetu. Baba, zihurumie familia zetu. Baba, zihurumie familia zetu. Baba, zihurumie familia zetu. Zihurumie Bwana. Zionee huruma. Baba, zionee huruma. Baba, zionee huruma. Kama ambavyo ulitupa neema sisi Bwana, tukakujua wewe Mungu wa kweli, tukaamua kuambatana na wewe Mungu wa kweli, tukaamua kukuabudu wewe peke yako Mungu wa kweli. Baba, zihurumie familia zetu, ziachilie hiyo neema. Samehe familia zetu, uachilie hiyo neema ndani yao. Samehe familia zetu, uachilie hiyo neema, neema ya wokovu, neema ya kukujua wewe Mungu ulio hai, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Baba, ona huruma kwa ajili ya familia zetu. Oh Baba, hata kama dhambi zao ni nyekundu kabisa kama damu, Bwana, ipo damu ya mwanao Yesu Kristo inayoweza kusafisha huo wekundu Bwana. Iko damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba, imimine kwenye familia zetu. Wamiminie hiyo damu Bwana. Mimina hiyo damu kwenye familia zetu Bwana. Ikawaoshe wote Bwana. Ikawaoshe, ikawaoshe, ikawaoshe na kuondoa madoa yote. Ikawaoshe, ikawaoshe na kuondoa madoa yote. Baba, safisha familia zetu. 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 Baba, safisha familia. Tunakusihi, tunakuomba Bwana. Baba, angalia kwenye familia zetu. Wewe unazijua kuliko hata sisi tunavyozijua. Ingawaje tumezaliwa nao kwa baba mmoja, kwa mama mmoja, ingawaje ni wenzetu wa ndoa, ingawaje ni watoto tuliozaa wenyewe, lakini hatuwajui kama unavyowajua Bwana. Wewe unajua njia zao, wewe unajua kuwaza kwao, wewe unajua kutenda kwao. Maana kuna mengine ni asirini, hata sisi hatuyaoni, lakini Bwana jicho lako linaona kila mahali. Bwana, angalia na yale mengine. Baba, tunaomba upite kwenye familia zetu. Pita Bwana kwenye familia zetu. Pita Baba kwenye familia zetu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lipitayo majina yote, jina linalokomboa, jina linalofungua, jina ambalo kila goti litapigwa kwalo. Yesu, jina kubwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, komboa familia zetu, komboa familia zetu, komboa watoto wetu Bwana, komboa watoto wetu Bwana, komboa ndugu zetu, komboa ndugu zetu ambao wako gizani bado, ambao wako gizani bado Bwana Yesu. Angalia ndugu zetu hawa, mwangalie dada yangu yule, mwangalie kaka yangu yule, mwangalie mwanangu yule, mwangalie kijana wangu yule, mwangalie binti yangu yule, waangalie Bwana Yesu, waangalie hao, waangalie, waangalie ukawasamehe Bwana, wasamehe. Wengine ni wavivu hata kwenda kwenye ibada, wengine wameachana na ibada kabisa, hawasali, hawaombi, wamekuwa wapagani. Yesu, ingilia kati. Yesu, kwa jina lako Bwana, komboa watoto wetu, komboa vijana wetu, komboa mabinti zetu, Komboa waume zetu, komboa wake zetu, komboa wazazi wetu Bwana. Tunawaachilia wote mikononi mwako, tunawaachilia wote mikononi mwako, tunawaachilia wote mikononi mwako. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati, ingilia kati. Yesu, ingilia kati. Yesu, ingilia kati. Yesu, ingilia kati. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Ndio maana tumefanya jitihada, tumefanya jitihada, tumefanya jitihada, tumeshindwa. Lakini kwa nguvu zako, lakini kwa jina lako, lakini kwa mamlaka yako, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Angalia Bwana, angalia, utuhurumie, utusamehe, utufutie hizo hatia, wafutie ndugu zetu hatia Bwana. Mambo mengine yanaachilia laana kwenye maisha yetu, yanaachilia laana, laana, laana zinatufuata kwa sababu ya makosa ya ndugu zetu. Laana zinaambatana na sisi kwa sababu ya makosa ya wazazi wetu. Laana zinaambatana na sisi kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya wale wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kufanya uchawi, wanaingiza na majina yetu humo. Bwana, wakomboe ndugu zetu waingie kwenye njia ya nuru. Bwana, wakomboe ndugu zetu watembee kwenye njia ya nuru, njia ya nuru, watoke kwenye njia za giza. Oh Yesu, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji damu yako, tunahitaji damu yako ikasafishe kila mmoja kwenye familia zetu, ikasafishe kaka yangu, ikasafishe dada yangu, ikasafishe mama yangu, ikasafishe baba yangu, ikasafishe mtoto wangu, ikasafishe kijana wangu, ikasafishe mume wangu, ikasafishe mke wangu. Damu yako Yesu pekee inatosha. Damu yako ndio inasafisha na kuondoa madoa yote. Damu yako Yesu. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Tunakuja mbele zako kuomba toba kwa kosa la kutokuwatii wazazi wetu. Hatuwaangalii wazazi wetu, hatuwaangalii wazazi uliotupatia Bwana. Angalia kaka yangu haangalii mzazi, angalia dada yangu haangalii mzazi wangu, angalia Bwana ndugu zetu hawa, angalia na mimi pia Bwana, hivi kama ninakosa Bwana, hatuangalii vizuri wazazi wetu. Tuhurumie Bwana, tusamehe Bwana. Umesema tuwaheshimu wazazi wetu tupate heri na maisha marefu duniani, lakini tumekuwa hatuwatendei hivyo Bwana. Tunawaangalia, hatuangalii vile ambavyo Mungu unatarajia. Tumekuwa wabinafsi, tumekuwa wabinafsi. Tukipata tunajifikiria wenyewe tu, tunafikiria maisha yetu wenyewe tu, tunafikiria kupata kwetu sisi tu. Hatujui kwamba na wao walituzaa wakapata shida, wakatukuza kwa shida, wakatuangalia kwa shida, kwa maisha magumu, kwa shida mbalimbali. Bwana, hata kama hawakutuangalia vizuri, hata kama walikosea, lakini kwa kitendo cha kutuzaa na kutuleta duniani, tunao kila wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaangalia vizuri, tunawatunza wazazi wetu. Baba, tusamehe sisi pamoja na ndugu zetu kwa kutokuangalia vizuri kwa wazazi wetu. Bwana tusamehe, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba msamaha Bwana. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Mfalme wa amani, tuhurumie Bwana. Angalia hata Yesu amekuwa mtii kwako, ukamtuma kuja duniani, akajua anakuja kufa, lakini alitii, alitii, akakuheshimu Baba, akakuheshimu, akakuheshimu. Lakini sisi heshima kwa wazazi wetu zimeshuka, heshima kwa wazazi zimeshuka, heshima kwa wazazi wetu zimeshuka. Yeye Yesu aliyekuwa Mungu, heshima yake haikushuka kwako Bwana. Baba, Yesu hakukudharau. Yesu Kristo mwanao hakukudharau, alisimama kwa utii, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Sisi ni nani tunajisimama kichwa mbele? Tunashindwa kuheshimu wazazi wetu, tunajifanya kwamba sisi ni zaidi ya wao, kwa vile wao ni wazee, kwa vile wao ni wachovu, kwa vile maisha yao ni duni, tunajiona sisi ni kila kitu. Bwana tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa dharau kubwa tulionao kwa wazazi wetu. Tuhurumie Bwana. Tunakula vizuri, tunaweza tukala vizuri, wao kule vijijini hawana chochote wanachokula. Hatuwawazi, hatuwafikirii. Tunavaa vizuri, tunanunua nguo mpya kila wakati, lakini hatukumbuki kupeleka hata kanga, hata shati, hata sweta. Hatuwakumbuki wazazi wetu, hatuwaangalii wazazi wetu, tumewasahau.
Tumewasahau, na ndio maana tunakosa baraka. Tunakosa baraka hapa duniani, tunakosa baraka duniani na tutakosa mpaka na mbinguni heri. Ndio maana maisha yetu yanakuwa mafupi. Tumeambiwa tuwaheshimu tupate maisha marefu. Tunawadharau, tunawadharau. Bwana tuhurumie, tuhurumie sisi watoto wa tukutuku, watoto wa tukutu, watoto wa tukutu, watoto wa tukutu. Tusio na nidhamu kwa wazazi wetu, tusio na upendo na kuona thamani ya kile walichokifanya kwa ajili ya sisi kuwa hapa tulipo. Bwana tuhurumie, Bwana tusamehe, samehe na ndugu zetu, samehe na ndugu zetu wote popote pale walipo. Bwana samehe ndugu zetu kwa kutokuangalia vizuri wazazi, kwa kuona wamepitwa na wakati, kwa kuona mawazo yao ni mawazo mgando, mawazo yaliyopitwa na wakati. Tunadharau mawazo yao, tunadharau walivyo, tunadharau maonekano yao, tunawadharau wazazi. Bwana tuhurumie. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuonee huruma sisi watoto wako, tuko mbele zako, tumeachilia kabisa, tukiomba tusamehe Bwana, sisi na familia zetu na ndugu zetu, tuachilie Bwana, tuonee huruma, tuonee huruma, tuonee huruma, tuonee huruma. Tumetambua, tumetambua tumekosa, tumetambua tumekutenda dhambi, tumetambua ndugu zetu wanakutenda dhambi, tumetambua wazazi wetu, tumetambua Bwana, na tuko mbele zako tukiomba toba kwa niaba yao. Tuko mbele zako tukiomba Bwana toba, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye kusamehe, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe Bwana. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana.
Ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu anayesamehe dhambi, ni Mungu anayeachilia uovu, ni Mungu wa msamaha, anayejua familia yako, anazijua familia zetu, anajua familia zetu, anajua baba zetu, awajua mama zetu, ajua baba zetu, ajua babu zetu, bibi zetu, ajua ni dhambi gani, ni dhambi gani na uovu gani ambao umesimama kwenye familia zetu. Oh, roho yako popoposika. Unayo nafasi na kusimama na Mungu kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mabadiliko kwenye familia zetu. Tubu, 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 tubu. Tubu, tubu, tubu. Baba, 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 wewe wajua, wewe wajua. Wewe wajua kila dhambi. Wewe wajua kila uovu. Wewe wajua kila kosa, kila kosa kwenye familia zetu, kila kosa kwenye nyumba zetu, kila dhambi na uovu. Baba, kwa huruma yako, kwa huruma yako, kwa huruma yako, kwa msamaha wako, kwa huruma yako na msamaha wako, kwa huruma yako na msamaha wako, kwa huruma yako na msamaha wako. Baba, Baba, katika habari za kuabudu miungu mingine tumetenda dhambi kama familia, tumetenda dhambi kama familia. Angalia familia zetu za damu, angalia familia zetu za damu, angalia familia zetu za kikazi, angalia familia zetu za kibiashara, angalia familia zetu za kiimani, angalia familia zetu za kiroho. Baba, kuna dhambi, kuna makosa, kuna uovu. Achilia hiyo dhambi Baba. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma yako, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha wako, kwa kuwa tumetenda dhambi, kwa kuwa tumefanya maovu, kwa kuwa tumefanya maovu, tumeabudu miungu mingine, tumetoa sadaka kwa mizimu, tumetoa sadaka kama familia, tumetoa sadaka, tumetoa sadaka, tumetoa sadaka kwa miungu mingine, tumetoa sadaka kwa waganga, tumetoa sadaka kwa wachawi, tumetoa sadaka, tumetoa sadaka Baba kwa Ajili ya hizo sadaka, kwa ajili ya hizo sadaka ambazo familia zetu zimetoa. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Yamkini yuko mwanafamilia mmoja katenda dhambi, yamkini yuko mwanafamilia mmoja katoa sadaka kwa mizimu, katoa sadaka, katambika na akataja na majina yetu, akataja majina ya familia, akataja majina ya ukoo, akataja majina ya ukoo. Wakati anatambika, wakati anatambika, wakati anatambika, wakati anatambika, wakati anatambika, wakati anatambika, wakati anatoa sadaka kwa walio wafu, wakati anatoa kafara kwa wafu, wakati anatoa kafara kwa wafu, wakati anatoa sadaka kwa waliokufa. Baba, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba huruma yako, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha wako, kwa kuwa tumeenda kuuliza kwenye familia zetu, tumeenda kuuliza kwa wafu, tumeenda kutafuta mashauri kwa wafu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, maana Mungu, kwa sababu hiyo roho mbalimbali za kifamilia zimeendelea kutufuatilia, zimeendelea kututesa, zimeendelea kufunga maisha yetu. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Baba, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mauaji yaliyofanyika na wanafamilia. Baba, yamkini baba zetu waliua, yamkini mama zetu waliua, yamkini babu zetu waliua, yamkini bibi zetu waliua. Baba, yamkini iko damu, iko damu kwenye familia zetu, iko damu inalia kama damu ya Habili. Damu ya Habili ilikuwa inalia kwa ajili ya Kaini ndugu yake. Baba, angalia kama iko damu inalia kwenye familia zetu, kama iko damu inalia kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo ukainyamazisha hiyo damu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, sikiliza, sikiliza Mungu wetu, kama iko damu, kama iko damu, kama iko damu ya mtu aliyeuawa, ya mtu aliyetolewa kafara kwenye familia zetu, Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Yes, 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 yes. Endelea kumwomba Mungu msamaha. Inawezekana kwenye familia kuna damu ilimwagika, kuna damu ilimwagwa, haujui, haujui. Horo yakapoposika, yakapoposika, yakapoposika. Inawezekana kuna damu, inawezekana kuna damu inalia, inawezekana kuna damu inalia kwenye familia, kama damu ya Kaini ilivyokuwa inalia kwa ajili ya Habili. Baba, tunaomba toba, Baba, tunaomba toba, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama iko damu inalia, inanena umaskini kwenye familia, inanena uharibifu, inanena mauti, inanena kifo, inanena mafarakano, inanena taraka, inanena utasa, inanena ugumba. Baba, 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 hiyo damu inayonena kutokuolewa, hiyo damu inayonena kutokuoa kwenye nyumba zetu, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ukainyamazishe hiyo damu, ukainyamazishe hiyo damu. Yakapopopopoposika, yakapopopopoposika. Yes, yes, endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu. Kuna damu inalia, kuna damu inalia, kuna damu inalia. Inawezekana ilimwagwa na bibi yako, inawezekana ilimwagwa na mjomba wako, inawezekana ilimwagwa na kaka yako, inawezekana dada yako alimwaga damu, imeleta shida kwenye familia. Yakapopopoposika. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba huruma, tunaomba huruma kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya familia zetu. Angalia familia zetu, hali ya familia zetu, angalia hali ya kaka zetu, angalia hali ya dada zetu, angalia hali ya dada zetu, wanahangaika, kaka zetu wanateseka, dada zetu wanateseka kwa sababu ya mambo yaliyo kwenye familia. Baba, tunaomba huruma, hata sisi tunateseka kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa familia zetu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Maisha yetu yamejaa vikwazo, maisha yetu yamekwazwa, maisha yetu yametatizwa, maisha yetu yameshikiliwa, yakapaposika. Baba, tunaomba rehema, endelea kumwomba Mungu msamaha, endelea kumwomba Mungu msamaha, endelea kumwomba Mungu msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya familia zetu, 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 kwa ajili ya familia zetu. Inawezekana kuna mimba zimeharibiwa, inawezekana kuna mimba zinaharibiwa, kuna watu wanauawa kwa njia ya kuharibu mimba, kuna watu wanauawa kwa njia ya kafara. Inawezekana yuko ndugu kwenye familia amejiunga na vikundi mbalimbali vya kuabudu shetani, anatoa sadaka kwa mashetani, anatoa sadaka kwa mashetani, anatoa sadaka kwa mashetani, anatoa sadaka, Anatoa sadaka, anatoa sadaka, anatoa dhabihu kwa mashetani kwa ajili ya watu hao. Tabu imeingia kwenye familia, tabu imeingia kwenye ukoo, tabu imeingia kwa familia zetu, kwa familia zetu, kwa familia zetu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya hizo sadaka zinazotolewa. Yakapoposika, yakapoposika. Inawezekani mama yako, inawezekani baba yako ametoa kafara, ametoa sadaka, ametoa kafara, ametoa sadaka, ametoa kafara, ametoa sadaka, ametoa kafara. Yaka papa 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 yaka yaka toba, yaka msamaha. Mungu anaingilia kwenye maisha yetu, Mungu anaingilia kwenye familia zetu. Familia yako haitakuwa kama ilivyokuwa, haitabaki kama ilivyokuwa, kwa sababu ya toba unayoifanya, kwa sababu ya huruma ya Mungu, kwa sababu ya msamaha wa Mungu. Na Mungu anaingilia kati, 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 Mungu anaingilia kati kwa ajili ya hiyo laana, kwa ajili ya hiyo laana. Baba, tunaomba huruma, tunaomba huruma, tunaomba huruma, tunaomba huruma, tunaomba huruma. Utuoshe, usafishe familia yetu, safisha familia zetu, uzioshe familia zetu, uzitenganishe na yale mambo ya zamani, uzitenganishe na kila aina ya uharibifu, utenganishe na mauti, tenganishe na vifo, tenganishe na umaskini, tenganishe na laana, tenganisha na mafarakano, tenganisha familia zetu na mafarakano. Baba, kwa huruma yako, kwa msamaha wako, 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 kwa huruma yako, kwa msamaha wako. Oh. Anapohurumia anaponya, anaposamehe anafungua, anaposamehe anabariki, anaposamehe anabadilisha, anaposamehe anabadilisha, anatakasa, anatakasa. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa ajili ya familia zetu. Tunakushukuru sana Mungu, tunakushukuru Baba. Sante Mungu, sante Baba, sante Yesu, sante Mungu, sante Baba. Oh.